Na ikiwa ni tarehe 23, karibu mwenzangu ni Winnie Adoyo anakuletea taarifa hizi kwa ishara. Watu 9 wameaga dunia huku wengine 20 wakiuguza majeraha katika hospitali mbalimbali baada ya ajali mbili tofauti katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Ajali ya kwanza ilihusisha lori la wanajeshi ambapo maafisa watatu walifariki, huku ya pili ikihusisha magari madogo ya kibinafsi. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, haya yanajiri huku wito ukiendelea kutolewa kwa wanaotumia barabara kuwa makini zaidi.
Lori la wanajeshi wa KDF linalomilikiwa na kambi ya kijeshi ya Kahawa lilibingiria baada ya dereva wake kupoteza udhibiti katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Ajali hiyo ilisababisha kifo cha mwanajeshi mmoja aliyefariki papo hapo, huku wengine wawili wakifariki walipofikishwa katika hospitali ya Machakos Level 5. Wanajeshi waliojeruhiwa walisafirishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu zaidi baada ya kupokea huduma ya kwanza kutoka kwa wauguzi katika hospitali hiyo. Sasa wanauguza majeraha katika hospitali ya Moi Forces Memorial, huku miili ya wenzao ikisafirishwa hadi katika hifadhi ya maiti ya hospitali hiyo.
Of the six that were brought, one arrived while dead. Then we had one who died during resuscitation. So at the moment we are still managing four of them who are here in the casualty department, accident and emergency.
Ajali ya pili ilihusisha magari mawili ya kibinafsi yaliyogongana ana kwa ana katika eneo la Kanga kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa na kusababisha vifo vya watu watano. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Makueni Mohamed Maalim alisema kuwa wote waliokuwa wameabiri magari hayo mawili walifariki papo hapo. Idadi ya waliopoteza maisha yao barabarani nchini katika kipindi cha saa 48 zilizopita imefikia watu 27. Haya ni licha ya wito kuzidi kutolewa kwa watumizi wa barabara kuwa makini. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.